Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Katika video hii insha Allahu taala tutaelezea faida na siri miongoni mwa siri za Qur'ani, kadhalika vile vile dua ambayo dua na aya za Qur'ani ambazo lau wazisoma kwa utaratibu wake maalum kwa nia ya uhakika, biniyatin sadiqa, kwa nia ya uhakika na kwa yaqini, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukusahilishia jambo lako lolote ambalo kwamba umelikusudia, ikiwa ni kufaulu katika kupata kazi, yani umeenda interview, unataka kwenda interview ili upate kazi, ama una safari unahitaji kwenda kupata visa, ama una nia kwenda kuposa msichana, ama wataka kuoa, wataka kwenda kupeleka posa mathalan, au unakwenda kumhutubu, kwenda kumposa msichana au mwanamke ambaye umemkusudia kumuoa, au wataka kuanzisha biashara, au jambo zuri lolote unataka kulifanya, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hii siri na baraka zake Mola Tabaraka wa Taala atakutimizia malengo yako yote ambayo kwamba wewe umeyakusudia. Na kabla ya kuanza kuelezea siri hii adhim ambayo pia ni mujarrab, tuanze kwa kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii video nimekusudia kwa sababu ya maombi ambayo kwamba nimeombwa sana katika wale ambao kwamba wanafuatilia video zangu, wanataka dua ili waitumie katika kufikia malengo yao. Mfano, anataka kusafiri, ana apply visa, basi visa inachelewa ya kusafiri, au anataka tuseme nyumba yake imekawia, anataka kuuza nyumba, nyumba yake imekawia, haiuziki. Kuna wengine wataka kuanzisha biashara fulani, lakini mambo yamechelewa, yani kila akijaribu kutaka kufungua biashara, biashara yani inachelewa, mambo hayakamiliki. Au ataka kutia jiwe la msingi, ataka kujenga nyumba, kila akijaribu anapata yani mambo yanachelewa, pengine ile plani yake haijapitishwa na kitengo husika katika serikali. Au anataka kuoa, amekusudia khairi, lakini anaogopa, je, aende aweza akataliwe pengine katika hofu yake. Au ye mathalan anataka kwenda kufanya mtihani, ima ni mtihani wa shule ya msingi, shule ya sekondari ama university, lakini ana hofu, anaogopa, hajui akienda kwenye kufanya mtihani, mtihani utakuwaje, na pengine anguke. Mola Subhanahu wa Ta'ala atulinde na mambo kama hayo. Tunaomba kila mmoja afaulu katika mitihani yake yote ya masomo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, kwa hali zote hizi ambazo kwamba zinatukumba katika maisha yetu, hii faida ni mujarrab, ni mujarrab, ifanye na utaona siri yake kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinachohitajika kufanya ili uweze kutimiza malengo yako katika maisha yako, basi kama kawaida ni Utawadhe vizuri, alafu uelekee kibla na ukae mahali ambapo kwamba ni tohara. Yani utawadhe, ukae mahali ambapo kwamba ni tohara, vile vile uelekee kibla na uombe dua. Dua ambayo kwamba ina siri ndani yake na ni mujarrab. Dua yenyewe ni hii inayofuata inayosema: Subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa in Subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin ya azim anta al-azim qad ahammani amrun azim wa kullu amrin azimin ahammani yahunu biamrika ya azim ya hayyu biyadika mafatihu asraril ghuyub wa mafatihu anwaril qulub as'aluka an takshifa li an sirri kulli ismin maktumin ya man wasi'a ilmuhu bidhahiri kulli ma'lumin wa ahatat khibratuhu bibatini kulli mafhumin as'aluka biasmaika alhusna kulliha ma alimtu minha wa ma lam a'lam wa bifadli bismillahi rrahmani rrahim wa bihaqqi la ilaha illa Allah wa bijahi rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa bimahabbatika wa bimahabbatihi laka wa mahabbatihi fika wa bisirri alladhi bainaka wa bainahu an taftah li abwaba hikmatika wa tatla'ni ala khazaini sirrika wa hul baini wa baina awaridhihi ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahbihi al-muntajabin wa sallim tasliman kathira. Ukimaliza kusoma dua hii utasoma hizi aya zifuatazo mara saba. Ile dua utaisoma mara moja, lakini hizi aya zifuatazo utazisoma mara saba. Ni aya za mwisho katika Suratul Hashri. Aya za mwisho katika Suratul Hashri utazisoma mara saba. Yani ukimaliza dua utasoma na hizo aya mara saba. Nazo ni hizi: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaymin السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون.
Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahul asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Hizi aya za mwisho wa Suratul Hashri utazisoma mara 7. Hizi aya zimekusanya majina matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni majina matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unatawassal kupitia kwa majina haya matukufu. Kwa hivyo ukimaliza kusoma hiyo dua na hizo aya, utakuwa umesoma mara moja, na unahitajika kusoma siku 3, na wakati wa kusoma ni wakati wa usiku, yani tuseme kuanzia pale baada al-isha ndio wakati munasib wa kusoma hizi aya na vile vile hii dua. Utasoma katika usiku wa kwanza, vile vile usiku wa pili na usiku wa tatu. Kisha siku inayofuata ndio hapo sasa utaendea lile jambo lako. Kwa hivyo inahitajika wewe kufanya siku 3 kabla ya kwenda kulifanya lile jambo ambalo kwamba umelikusudia, jambo la kheri. Kwa hivyo lazima iwe ni siku 3 kabla yake, baadaye wewe utaenda. Wallahi billahi tallahi, hii siri ni mujarrab, ni mujarrab. Ukiwa utaifanya kwa nia sadiqa, kwa yakini, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakusahilishia mambo yako, atakufungulia mambo yako na atakujalia utafaulu katika mambo yako ambayo kwamba umeyakusudia, mambo ya khairi, mambo ambayo kwamba ni mashruu, yanafaa kisheria, sio kutumia faida kama hii kwenda kufanya mambo mabaya, mambo ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hairuhusiwi kutumia faida hii. Kwa hivyo insha Allah Ta'ala itumie na utaona siri yake kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola Tabaraka wa Ta'ala atujalie kila la kheri na shari zote atuepushie, vile vile atufungulie milango ya kheri katika maisha yetu, atusahilishie riziki zetu, atusuluhishie watoto wetu, na vile vile azikunjue riziki zetu na atuhifadhi na kila balaa zote za dunia kwa baraka na siri ya Qur'ani ambayo ni maneno ya Mola Tabaraka wa Taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.